Inaleta magonjwa. Na rais ametupea amri, alituamuru tukuje huku tufanye hiyo assessment, tulete msaada ya chakula na vifaa vingine kama mheshimiwa alisema, kama mabati na hata chakula ya watoto ile ya malnutrition. Na akatuamuru mheshimiwa kwamba wale households hawajakuwa settled wote tufanye kwa haraka na tuweze kuwa settle ile familia 3,000 wewe ulisema. Na kutokana na hiyo amri, sisi tulikuja na mabati takriban inaweza kusaidia familia 750 ili tuweze kusettle hawa wananchi. Wale wengine waliobaki kama 2,250, tuko na amri kutoka rais wetu kwamba hawa wananchi pia tuweze kuwasettle kwa haraka sana. Na mheshimiwa, tukishirikiana na wewe, nafikiri hivi karibuni tutaweza kupeana vifaa ambavyo vinahitajika kusettle hawa wananchi kwa haraka ili tuweze kusaidia hawa wananchi na pia wapate mahali pazuri pa kuishi.
Yaani manyumba household 750 watapata mabati, si namna hiyo? Sasa PS usichoke, sisi ndio huku saa hii kelele ya Budalangi imeisha kwa sababu serikali wamejenga madikes na wame support effort ya resettlement. Na pia tunashukuru rais wetu saa hii ameanza kununua ardhi kwa watu wa ranches. Ameanza na ranch moja inaitwa Konedertu, saa hii ataenda Kibusu, Kitangale, yani watu wakuwe resettle katika high ground na wapewe title deed.